Kuuliza swali moja tu, kama utakuwa unalo utaniuliza, lakini mimi swali langu ni moja kwako. Yaani ile sababu ya wewe kwenda hospitali kupima ilikuwa ni nini hasa kupelekea kucheki? Yani mimi bora nikacheki kitu fulani, sababu ilikuwa ni nini?
Sababu na nani ugonjwa wa ngozi. Nienda hospitali moja hapa Misheni. Nilikuwa vinaniuma, vinaniwaka moto, vinaniuma, nikaenda kwa Buruda.
Burura,
Kwa Buruda hapa Misheni hapa.
Buruda, Buruda ndo nani?
Hospitali moja Misheni hapa Mbagala.
Mm.
Wakatambia akasema huo mkanda wa jeshi huo, kwa hiyo inabidi hatuwezi kukupa huduma mpaka ukapime.
Mm.
Mpaka upate huduma yoyote, huo mkanda wa jeshi. Kweli ndo nimeenda nikaangalia, ndo akasema sasa hapo utapata huduma.
Mm. Mm. Sasa nimeshajua kama ni ukanda wa jeshi, hakupi huduma mpaka wajue una VVU.
Sasa ndo nasema ndo sababu hiyo inatokea.
Mm. Hiyo dozi moja mnagawana?
Mm.
Hiyo dozi moja mnagawana?
Kunaenda na sawa, akimaliza tunachukua nyingine. Sawa.
Mm.
Hakuna. Basi niweke.
Mm. Na pini na haya maji. Hadi leo ni siku ya ngapi? Hadi leo umetumia siku ya ngapi dawa?
Tumeanza Ijumaa ile tulirudi saa 9. Mpaka leo Jumatatu.
Ilikuwa Ijumaa ma siku ya nne,
Siku ya nne.
Mm.
ya nne au ya tano?
Jumatatu ile tumekuja.
Ilikuwa Jumatatu. Jumatatu.
Hiyo Jumatatu. Tukasema Jumapili hawafanyi kazi.
Sasa bwana, hauna ujanja. Hauna ujanja, lazima bibie awe na dozi yake, kwa sababu bibie hadi sasa ni negative. Kwa hiyo namuondoa kwenye ugonjwa, anaenda kwenye dozi yake ya mara moja. Lakini siku ile nikwambia umchukulie, kumchukulia kile umchukulie dawa ya ngozi, kwa sababu hii kitu iko shingo inaharibu, kwa ili tuende pamoja. Yaani yeye ni negative nzuri kuliko ya kwako.
Kwa hiyo yeye na mie nani negative nzuri na mbovu.
Yesi mama, njoo uone. Mistari iko mingapi?
Miwili.
Hebu njoo uone na
Sawa. Maana naona mmoja umepauka, mmoja umeivya.
mistari iko mingapi?
Moja.
Moja.
Na sasa hiki nina kisabeshi cha huku hicho.
Ah, huku siko mstari ni katikati humu ndani humu kwenye T na C.
Katikati.
Kwenye T kuna mstari, Hamna.
Na hata mimi pia utaona kuna mwekundu bado unaonekana kwa mbali.
Haya bwana. Kwa unaenda kuchinja ng'ombe, unaenda kuchinja mbuzi.
Ah. Ah. Kwa hiyo
Nimekuuliza.
ndakuchinja mbuzi au ng'ombe. Kama inaonekana maendeleo yanaendelea vizuri hapa.
Hauna ugonjwa tena. Uje uchukue kipimo hichi uende hapo kwa bruda wako umwambie akupime. Mume wako akununulie kipimo uende, bwana hebu nipime bwana kipimo hichi original.
Kwa hiyo hapo kama Mungu akipenda hata Jumatatu niende tu.
Hata sasa hivi nenda.
Kwa hiyo yule bwana yule bado yule.
Sasa utaratibu yule bado.
Halo. Safi vipi? Subiri nitakupigia, subiri nitakupigia.
Utaratibu kwako uzingatie. Lazima utumie dozi moja mara moja tu, kiwango cha dozi mara moja tu
Mara moja kivipi?
asubuhi.
Asubuhi.
Usinywe jioni wala mchana. Ila sasa mchana ikifika kwenye saa 7 baada ya chakula cha mchana, inabidi unywe juisi ya karoti glasi moja.
Mtu
Inapofika saa 12 jioni unakunywa maji lita 1. Inapofika saa 1 kamili jioni unakata slesi 5 za kitunguu na punje moja ya kitunguu saumu, unagonga kwa maana unasaga kama kwenye blender, unapata juisi kama ujazo wa kikombe cha kahawa unakunywa. Inapofika saa 2 usiku unapotaka kulala, sasa hapo unajua ushamaliza shughuli zako zote, unajiandaa kwenda kulala, ujazo wa kikombe cha kahawa kitangawizi kali unakunywa. Ukifanya hivyo kwa mwezi mmoja na siku 7, na hakika unaweza kukaa muda wa matarajio hata miezi 6 7, itakuwa ni negative tu. Sasa na kipindi cha miezi 3 usikutane na mmeo mpaka miezi 3 ishi. Baada ya miezi 3 ndo mtaendelea kukutana na mmeo. Huo ndo ushauri wangu. Ukiona unakufaa uchukue, ukiona hukufai.
Sawa, matatizo.
Sasa hiyo juisi ya karoti anaipataje?
Karoti zinauzwa karoti 1000 masokoni, si zimejaa?
Unabidi atengeneze mwenyewe.
Utengeneze mwenyewe. Si unajua kutengeneza karoti juice? Si juice kuna vile vinyangara wanafanyia kina mama, wanasaga ile.
Unasaga kwa mangapi unachukua?
Moja au mbili tu, upate glasi moja tu hii. Na karoti bei rahisi, sidhani kama inafika 2000, 3000. Karoti ni 500, 1000. Sokoni unapata. Sasa Kariakoo unaweza kupata nyingi tu. Kwa sababu nini? Kusafisha kwenye mapafu ili usije ukatokewa na hii.
Hiyo karoti tunakula asubuhi, asubuhi zenyewe.
Inabidi sijui uandikie sijui
Sema kwambia mchana jamani, hivi nilikuwa nasema ulikuwa unawaza nini?
sijui uandike tu tuko niko
Jamani.
au voice.
Hivi nilikuwa naongea hapo mawazo yalikuwa wapi?